Kama ndio kwanza unatembelea chaneli hii ya SK News, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwanafamilia yetu na taarifa zikufikie moja kwa moja kiganjani kwako. Ni kualika kutazama story kuelekea kisiwani Pemba katika jimbo la Konde wilaya Micheweni, ambapo jumla ya wanafunzi 100 wamekabidhiwa zawadi kufuatia ufaulu wa michepuo pamoja na kidato cha 4 katika mitihani ya mwaka 2021-2022 kupitia mfuko wa mwakilishi wa jimbo hilo la Konde, Mheshimiwa Zawadi. Katika hafla hiyo mgeni rasmi alikuwa ni Waziri wa Katiba na Sheria, ambapo sambamba na masuala mengine amezungumzia pia juu ya suala la kuzungushwa mabati katika baadhi ya maeneo yanayotekelezwa miradi mbalimbali, ambapo ametia neno katika hili.
Na kuombeni waheshimiwa wananchi, tuwaunge mkono viongozi wetu wote wa wilaya, wa mkoa na taifa. Azma ni nzuri, nia ni nzuri. Tuachane na maneno, maneno kwa hayana maana. Hayo mabati mnayaona ndio maendeleo yenyewe yatapatikana vijana. Siku yatakuondoka mabati, tutakuona mambo yenyewe ndani. Na lazima jambo zuri ulifiche. Haulitoi tu hivi hivi hadharani mpaka kuna siku maalum utakuja kuitoa. Mnanifahamu? Lakini Kiswahili hicho, kitu kizuri hakitolewi hadharani mapema, kinafichwa, baadaye ndio nakitoa. Mnaona sasa, ala, kumbe ilikuwa pana skuli, ala, kulikuwa na hospitali, ndio maendeleo yenyewe.
Kutokana na hamasa ya wazazi kuleta watoto wao maskulini. Na hii hamasa imetokana na mambo mawili. Kwanza, jitihada ya serikali kufuta ada, lakini ya pili ni jitihada za viongozi wetu wa wilaya na mikoa, wako huko katika mashehia kutusaidia kuelimisha.
Sasa hivi naenda advance na nashukuru sana kupokea zawadi hizi kutoka kwa viongozi wetu.
Wanafunzi wenzangu wajitahidi nao waje wapate zawadi zaidi ya hizo tulizopata sisi.
Nashukuru sana kwa zawadi hizi ambazo Mheshimiwa mgeni rasmi ametuzawadia, na leo amekuja kutupa habari kama elimu ni kitu muhimu sana, wanafunzi tuendelee na juhudi.